Yuko mchambuzi nchini, nyinyi ndio mliomoja waandishi wa habari alisema ameingia kwenye moyo wa Mpanzu, anajua Mpanzu anaipenda Yanga kuliko timu nyingine yote. Sio nyinyi waandishi wa habari mlioji, hawa ndio wachambuzi wetu. Sasa yeye kama anaingia kwenye moyo wa mtu kwenda kuuzungumzia moyo wa mtu na kujua mapenzi yake, huyu ni mchambuzi. Alafu unakuja kuniuliza mimi swali Kisugu, eti wachambuzi nimewasikia. Wao kuwasikia wachambuzi umewasikia wasimulizi wa kwenye redio waliokaa wanaamua kusimulia.
Shemikoi, kwa hiyo wale ni wasimulizi.
Yes, sio wachambuzi, wachambuzi ni wa taaluma. Nenda mkaambia umesoma chuo gani ili mradi wao watambulike kwa wachambuzi. Lakini katiba ya Simba iko very clear. Sisi kama mashabiki wanachama wa Simba na imani kwamba tutaitwa, tutakaa pamoja, utaratibu wetu utaujua namna ambavyo tunakwenda kuwapata nini wawekezaji. Nimaliza maswali.
Shemikoi, jana umemwona Buba,
Ndio nani Buba?
Mshambuliaji mpya wa Young Africans?
Niseme kwa sababu niko kwenye funga. Kwa mara ya kwanza jana nimechukua dakika 90 kuwatizama watani jana. Lakini kwa nini jana nilikaa kuwatizama watani? Si kwa sababu wao wamenivutia. Walikuwa wanacheza na timu moja inaitwa Cosmopolitan. Waandishi hapa mtanisamehe kidogo. Nani anaweza akaja kuzungumzia historia ya Cosmopolitan? Mzee, unaweza kuja kuwasaidia kidogo? Moja katika timu kubwa nchi hii. Yawezekana Cosmopolitan ni kubwa kuliko Dar es Salaam Young Africans.
Kwa umri au?
Cosmopolitan ni timu ya pili nchi hii kuchukua ubingwa wa bara. Timu ya pili. Timu ya kwanza 65 Ngwale, nisikilize wewe Ngwale. Timu ya kwanza 65 Simba Sports. Timu ya pili ya kuchukua ubingwa kwa nchini Cosmopolitan. Kwa hiyo mimi nilikwenda kuangalia kwa sababu ya jina Cosmopolitan, nimekwenda kuangalia timu kubwa Cosmopolitan na ukubwa wao wameonyesha jana, japokuwa sasa hivi wanakusanyana tu mtaani Temeke pale. Jana kwa mara ya kwanza nimeshuhudia watano wanacheza na timu ya mtaani lakini wanazuia.
Wanacheza na timu ya mtaani
lakini wanazuia. Wataalamu wanasema wana defense. Kwa hiyo kilichonishawishi kwenda kuangalia Cosmopolitan kwa ukubwa wao na kwa historia yao. Nchi hii ukiachia uhuru 64, 65 ligi ya bara inafanyaje? Inaanza, ligi yetu inaanza 65. Simba anakwenda kuwa bingwa. Nendeni mwambie watu wajue. Bingwa wa pili Cosmopolitan. Lakini ukiangalia historia, mwaka ambao Cosmo anachukua ubingwa, Yanga anakwenda kuwakilisha nchi kwa sababu Cosmopolitan alishindwa kwenda kujikimu na kusafiri. Umenielewa wewe?
Hapo nimekupata Shemikoi. Ila hujamwangalia Buba.
Njoo uchukue vitu vipo.
Buba hujamwangalia Buba?
Siku zote hata mimi ukinichukua ukinipeleka kwa Levi nakuwa na nguvu. Hata mimi ukinichukua sasa hivi ukinipeleka kwa ndugu zangu wale weka moja weka nyepesi, hata mimi na nguvu. Lakini jana baada ya mechi kwisha nimepita kwenye mitandao. Nimeona maoni ya wanayanga. Na hili leo niwakumbushe, kwa kocha huyu Yanga havuki kokote, havuki.
Havuki? Ukiwa na maana gani Shemikoi?
Kama ulifanya maamuzi magumu kwa rafiki yangu Feruzi alikuwa anaitwa yule Folz. Basi na huyu afanye maamuzi magumu. Ona mwalimu pale.
Kawapeleka
Unapokwenda kuangalia game ya Dar es Salaam Young Africans na timu kutoka daraja la chini, unategemea kwenda kuiona entertainment football. Jana kama unaondoa kile kiduara cha magoli pale, ukawacha watu wanacheza, unaangalia wale Cosmo ndio unaweza kusema hao ndio Yanga. Yaani utofauti kile kibao cha magoli kilikuwa kinaonyesha goli mbili, lakini unaking'amua kile kaka.
Yote wanafanana ukitoa kile.
Sasa wewe ndani una Dube, si una mwingine unamwita nani? Depu, mwingine unamwita nani? Kwanza ya majina yenyewe hata kwenye kompyuta haingii. Alafu una defense unakaa nyuma unazuia. Nani anabisha kwamba Yanga jana walikuwa wacheze defense game? Na jana imedhihirisha hawa kuto kufuzu kwao Champions League ilikuwa ni haki.
Kama Cosmopolitan unazuia Al Ahly unafanyaje? Rafiki yangu mmoja Godi Yanga anayajua haya, lakini hawezi kusema. Ukisema unafutwa wanachama, unafukuzwa. Timu ambayo pekee iko huru kwa mashabiki wake kuzungumza ni Simba.
Kuna uhuru wa mashabiki kutoa maoni yao.
Kabla tujazungumzia Zanzibar, tunakwenda Dodoma tarehe 22 dhidi ya Prison ya Mbeya. Tukimaliza Prison ya Mbeya, tabaki pale pale, ratiba inaonyesha takwenda kupiga game dhidi ya Dodoma. Sisi sote hao tunawaheshimu. Timu zote zinazoshiriki kwenye ligi ya NBC tunawaheshimu. Kwa sababu unajua timu ambazo zimepewa nafasi kwenda kufanya ushindani kama sisi, lakini hatuziogopi. Ila kwa sababu wewe kisha kuna Kungwale ndio uliouliza, sikiliza haya majibu. Tukimaliza mechi na Dodoma Jiji, nenda kawaambie kile kijimbo alichokiimba yule mtaalamu. Sisi sio vilima, sisi ni people.
Wana hasira na wao.
Wanataka kwenda robo.
Wana hasira na nyie.
Sasa hivi kila ukisikia tutakutana tarehe 1, ndio mnakwenda robo au
Wanasema mmeingia kwa ubaridi.
Sisi
Mara baada ya kupelekwa kule.
Wapi? Moja katika sehemu ambayo mimi niwapongeze watani, niwashukuru kwa kufanya maamuzi mechi kuipeleka Zanzibar. Mimi kwangu binafsi nimefurahi sana. Moja sababu ya kufurahi, asili yetu sisi Simba Sports imetokea Zanzibar. Sisi Zanzibar nyumbani. Jina la Simba limetoka Zanzibar. Wanadamu wengi hawajui kwa sababu hamtaki kusema. 70, 71. Wazee waambieni vijana wenu hao wajifunze. Marehemu Karume, rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, anasema majina yote ya kigeni yanayotumika katika nchi yaondoke. Sisi tukamuuliza 71, tumekaa naye pale Msimbazi pale kwenye jengo letu, mzee, sisi tuitwe jina gani? Akasema nafikiria nyinyi kwa ukali wenu muitwe Simba. Simba jina lake limetokea wapi, asili yake?
So umepelekwa kwenye asili.
Kwa hiyo sisi kutupeleka Zanzibar, mtupeleka nyumbani. Lakini pili, historia sisi inatubeba Zanzibar, tukikutana nao tunapiga tu hawa.
Kisugu maneno.
Nakumbuka mwaka 92 kombe la Muungano, Simba hiyo goalkeeper Mohamed Mwameja hiyo. Fubaki Kasongo Asmani, Fubaki Niliega tu Hamidu. Yanga Steven Nemes Kashmiri, namjua. Mbili anacheza David Mwakalebela. David mpya anatoka Pamba ya Mwanza. Ngoma dakika 90 hiyo Patulo. Mohamed anakwenda kudaka penalty ya mwisho ya David Mwakalebela. Amekaa chini mara mbili. Amenyanyuka, amefika kwenye mpira, amekanyaga kwa hali ngumu, akarudi kukaa chini, akamwambia Mohamed akaja golini, siwezi kwenda kupiga, nendeni nyinyi. Kocha anamwambia nenda mwenyewe kalimalize. Nyinyi mnajua hilo?
Tupa kodi hapo mkono.
Tunakwenda Zanzibar. Ila nendeni mkawaambie Mwamba Kisugu tiketi hana. Wafanye maarifa niende Zanzibar. Wewe wale vipi?
Wakusafirisha.
Kwa hiyo niwaambie wana Simba wasiwe na mashaka. Simba ni klabu ya mpira. Ukisoma katiba ya Simba, sisi tumekuja kwa ajili ya kucheza nini? Mpira. Ukituambia ukifuata kanuni twende Morocco tutakwenda, ukituambia tufuate kanuni twende Misri tutakwenda, ukituambia twende Algeria tutakwenda, ukituambia twende Uingereza tufanyaje? Tutakwenda. Ili mradi kanuni na taratibu zifanyaje? Kama Simba tulikwenda kucheza mechi Morocco dhidi ya Berkane zaidi ya masaa 10 na ndege, itishinda kwenda Zanzibar masaa machache kwenye uchumi wa bluu, tunakwenda. Na nenda waambie kuna tofauti kubwa sana ya Ijumaa na Alhamisi. Kuna tofauti kubwa sana ya Ijumaa na Alhamisi. Hata sisi Waislamu katika swala inakuwa tofauti. Kuna adhuri na swala ya Ijumaa kwa utukufu wa ile siku. Sisi sio vilima, sisi ni people. Tunashukuru sana waandishi wa habari.
Nenda.
Mo yupo. Simba tumekuwa watano kwa ubora katika bara la Afrika. Simba tunakwenda kwa wangapi? Basi haraka haraka jibu likanambia Simba anakwenda kuwa bingwa, kwa bingwa barani Afrika.
Simba anaenda
Kuwa bingwa barani Afrika.
Na hii mikoa inaenda kusaidia moja kwa moja kwenye idara mbalimbali ya Simba Sport Club.
Yes, yes.
Uwekezaji.
Yako mabadiliko makubwa ambayo Simba anakwenda kutokea. Ziko sehemu nyingi Simba zinakwenda kuwa na mabadiliko. Nikisema ni VLC hapa, waandishi wa habari nitachukua muda wenu mkubwa sana. Lakini leo hii katiba inatambua lazima ndani ya Simba awepo mkurugenzi wa wanachama wa klabu ya Simba. Huyu atamonita na atacontrol wanasimba wote waliokuwa duniani. Ili kuwa mwanachama lazima utambuzi utaanzia kwa nani? Kwa mkurugenzi.
Kwa mkurugenzi.
Acha hayo. Lakini kuna mtu ambaye kitaalamu sijui, wataalamu watanisaidia namna ninavyosoma. Yeye atakuwa na remote, kazi yake ni kushauri katika masuala ya soka. Kwa hiyo mimi naamini mabadiliko yatakuwa makubwa sana. Kikubwa tusimame kwenye dua na sala, lakini wana Simba tusimame kwenye umoja ili kuona namna ambavyo Simba inakwenda kufanya vizuri.
Kisugu, nina moja la kuongezea hapo. Umezungumza kwenye kile kipengele ambacho umesema kwamba Simba ndo klabu ambayo inaenda kuwa na mwanzo mzuri wa mafanikio katika katiba yao. Tukizungumzia uongozi, baadhi ya uongozi na baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakihisi kwamba wao wapo kwenye miongoni mwa katiba ambazo nyinyi mnaenda kuboresha, wao wako ndani ya hiyo katiba na wanayo na wako kwenye mfumo sahihi. Umezungumza klabu ambayo inaenda kufanikiwa na itakuwa ya kwanza ni Simba Sports Club. Hii imekaaje kitaalamu
Nimenukuu kutokana kwa Abeli, msajili wa vyama.
kutokana
Hapa tuelewane vizuri. Sasa mimi naamini kama Yanga wana akili timamu kama sisi, sasa wakahoji, wakamhoji Abeli, kwa sababu wanachama wa Yanga wanadanganywa juu ya mabadiliko ya klabu yao. Yanga haijaanza hata theluthi moja juu ya mabadiliko, zaidi ya Yanga kupata hasara juu ya mabadiliko yote la ligi hapa. Unajua swali lako linanikumbusha wanyama fulani wanaitwa manyumbu. Sisemi kama watani manyumbu. Kiongozi wa manyumbu akipita kwenye moto, manyumbu wanaofuata lazima apite kwenye nini? Lakini swali lako jibu ni hili. Mimi nimenukuu aliyesema msajili kwamba Simba mkifanikiwa katika hili, ninyi ndio mtakuwa na klabu ya mfano nchi hii kwenye mabadiliko, na vilabu vyote vinavyotaka vipite njia yenu.
na maana iko Tanzania.
Yanga iko nchi gani? Sasa waandishi, swali hili na kutumeni mimi sasa, nakupeni homework. Mtafuteni Abeli, nendeni mkamuulize klabu gani nyingine imefanya mchakato wa mabadiliko.
Chemikoi hapo hapo kwenye upande wa wawekezaji, jana mara baada ya katiba mpya ya Simba Sport Club kutoka na kufanya marekebisho kurudishwa kwenye upande wa Simba Sport Club, miongoni mwa wachambuzi wengi sana walikuwa na doubt hii inaenda kuleta kama mkanganyiko hivi kwenye upande wa wawekezaji
Ni ngumu sana kuwazungumzia wachambuzi. Na hapa unanikumbusha naibu waziri sanaa, tamaduni na michezo.
na michezo.
Kama kumbukumbu itakaa sawa, mwaka jana akiwa wakati wa mwaka jana mwaka juzi akiwa kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema kuna haja serikali ikajenga vyuo vya wachambuzi kwenye nchi. Uchambuzi ni taaluma. Katiba ya Simba iko wazi, mkanganyiko utoke wapi?
Kwenye idara ya wawekezaji.
Sasa ogopeni sana wachambuzi ambao wanaotumwa kwenye propaganda ili kuhakikisha Simba mipango yao haiendi kufanyaje? Kufanikiwa.